Kwa jina naitwa Kibuchwa Huseni, niko komanda batayo wa CNPSC, lakini kwa leo nilishangia unité kufuatana na lengo ya CNPSC ya kupoteza watu.
Mm. Mm.
Kwa leo niko ku MRDP ya Twirwaneho hapa Minembwe, ndio kwenye niko.
Ndiyo. Mm.
Asante sana. Na mimi niko kinara wa chama ya Baraka Force, naitwa kwa jina la Asakachi Mwana Fechi.
Mm.
Bo, asante, tunashukuru kwa kufika hapa. Kwa jina mie naitwa Ndombochi wa Locha.
Mm.
Asante sana, tunashukuru sana kwa sisi kabisa, tunajisikia huru kufika hapa na kukuja kujiunga na Twirwaneho. Sisi ikiwa tulikuja kutoka huku kwetu, tuko miaka ya kutosha tunatumika kimaimai, lakini sasa tuliona kwamba ile muda yote ambayo tulifanya sisi tuko mpori, hatuone mafaa ya kupigana pigana. Tuko tunapigana, hatuna shabaha kabisa kamilifu. Kama shabaha njo kitu fulani ni kupiga sasa vile mapepo inaingia mubatu, tupigane pigane tupigane pigane na tujue mwisho na mwanzo ni wapi. Sasa sisi kama tulikamata hatua ya kutoka kuma grupe zingine kule kuseni PCC ndio tulikuwaka, tukaona ya kwamba ni sherti tuunde force yetu ingine, force yenye na mawazo ya muungano na batu bingine, muungano wa donc vision ya maendeleo. Tukaona ya kwamba tujiunge na Twirwaneho, na tuliunda Baraka Force mwaka wa 2020, 2020 ndio tuliunda Baraka Force sous l'initiative ya Kaliota Desire, ndiyo mwanzilishi mkubwa wetu wa hiyo chama. Sasa tukapata askari wenyewe walipata ile mafikiri, tukajiunga pamoja. Sasa tuona ya kwamba kwa kuendelesha kuikala huko, shabaha sisi kutoka kabisa kuja kujiunga ku Twirwaneho plutôt Kutwirwaneho, tulisikia vita ilipambana mingi ya kutosha, ya mingi sana, mauaji ya hapa na pale, batu kukimbia kuwana hata tuliona ya kwamba haitoshi.
Mm.
Sasa batu biko napigania nini? Shabaha ya kupigana ni nini? Ile maswali tunajiuliza hayo, na sisi benyewe tuko kule chini. Sasa hii tuko tunapigana pigana depuis 2007 mpaka hivi, eske tunaenda wapi na shabaha ni nini? Tuliishi miaka ya kutosha, miaka ya mingi na Banyamulenge, miaka ya kutosha huku Itombwe tulikuwa tunaishi tribi Banyamulenge, sie Babembe, Banyindu, Bafuliru, hizi makabila ine tunaishi bila magumu. Bon, tuliona ya kwamba kwa sababu entre sie kwa sie kule, sie wenyewe askari tulijisikia kama tulijitosha mule, mwenye alisikia ile mawazo akaitika, musie ba kule kule kwetu tulikuwa kwa mai mai, mwaisikia mawazo mawazo ni ya mzuri, tukajitosha mu wenzetu.
Mm.
Sasa kutoka kule kule kwetu kukuya huku tujiunge na Twirwaneho ni vita kali, kwa sababu na benye biko basoda na biko basoda, donc tribi zote ziko kule chini. Nasema hapana, hapana kwenda kujiunga na wale ni Banyarwanda, batabachinja M23 tabachinja, mutakufa nyewe bote, mutamalizika. Tutamalizika batatuchinja, tulifanya nini?
Muko miezi ngapi hapa?
Sasa miaka hii miaka yote hapa tuko miezi 3 hivi
Muko miezi ngapi? Mm. Habayabachinja?
tunachinjwa na mtu, si tuko tunaishi mzuri, kwanza hewa ya sawa sawa.
Mm.
Tukajiuliza ndio Twirwaneho ilikuwa biko sema sema hii Twirwaneho ilipambana vya ajabu, na ile hali ya Twirwaneho kufanya ile hatua balifanya kwa sisi tujisikia vraiment hapana, ifu tujiunge na hao watu.
Kwa sababu hata ulimwenguni mzima hauwezi kupenda watu kwa pigana pigana kupigana pigana pigana pigana, mtaishia wapi? Kwa ngambo yetu sisi kwanza Yakutumba mwenyewe anapenda Mungu sana, anaomba Mungu wa kweli. Sasa hapa kwa sie kwetu kwa hapa tuko tunaomba Mungu wa kweli, tunaweza kufurahia kama anaweza kujisikia. Ingekuwa huru ambie wa vijana wote ambao wengine wote ambao hawaja bado kujiunga mwa hii programu, waache vita kwanza, waache kupigana, kwa sababu hata umuulize hivi mko napigana, mko napigania nini, abata kupatia jibu. Tunapigana kwa sababu bale batoke tu. Sasa batoke baende wapi? Mungu aliumba hii nchi ni ya watu bote, matribi zote ziishi mwa hii nchi. Sasa tuko tunapigana juu bamwe batoke baende wapi na vingine wabaki papa. Depuis tulikalaka mbona development ya hii nchi hatuko tunaiona depuis tuko na tangu Mobutu tunaishi tuko ile ile hali tu, matatizo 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 matatizo. Sasa intoxication mweko yaleta ile chachu ni bafanya siasa banafanya vitu benye abiko sawa sawa, bana intoxique batu vitu benye bakuna pigana bila shabaha.
Kwanza ni shukurani kubwa na ni pongezi kwa hii hatua, naona bunakucha, sababu ye mwenyewe anapenda kusema hata busiku bukawe bunakuchaka tu.
Ndio. Namo alisemaka.
Ye mwenyewe mzee Amuri William Yakutumba ishafanya komba, yani operation zaidi ya 45, niko napigana na Twirwaneho, tunapigana ti batoke mwetu mwinchi yetu. Operation ya kwanza ya Bibokoboko tunapigana na Ngomino. Operation ya pili ya Mikenge yepeka naijua, ya Rugezi anaijua na Minembwe pia. Tungali tunatoka Babengwa kueta majoro generale yake, tunafanya operation tena tunarudia. Nilikalaga chini na jeshi kufatana venye tuko emo iko saa vile ni kupoteza muda na wakati, ikajikuta wamingi watazekea mpoli na hakuna kwenye watafika, sababu hii vita tulipigana ilikuwa ni vita ya faida kwa upande mmoja. Mwende mpigane, mwete ngombe 10, ngombe 100, mwazile ngombe 100 yeye anachukua anabeba, kisha kubeba anakupashia kama ni saa mili fra
Sasa unabeba ngombe 100 wanakupatia saa 1000 francs.
100, anakupa saa mili fra uende kwanza.
Na ulikufisha watu.
Na mimi nafisha watoto wajane wanabakia wa mingi, kwanza wanisame, sababu wandugu zetu Wabembe naromba msamaha, sababu watoto zenu mpaka hivi wanajua bako Nyangezi kufro, wengine wajua wako Goma kufro, lakini washakufa. Saa vile
Munabambiaka biko kufro.
ndio hapana, hata sema ni kweli, sifichi, nasema wazi, niko wazi.
Hamutasema mtu alikufa.
Mie njo jina yangu ananijuaka zaidi, kuroseni yangu milima mirefu, anifahamu sana.
Koroseni yako.
Panda mti, kata mti, hiyo jina hata ukifika Baraka mtoto mdogo ndio komanda maiti huyo.
Komanda maiti.
Ndio mimi.
Panda milima mirefu.
Milima mirefu, panda mti, kata mti, komanda maiti.
Kat muti.
Yaani nikienda mu operation nisha kufa, kurudia ni vingine.
Ndio. Ni vingine.
Lakini mimi naendaga nisha kufa. Alitosha Babengwa ti Fizi, Fizi Baraka, ti Uvira, Uvira Kamanyola, mpaka saa hizi tuko karibu twateza mwaka, tunacha mafamilia, tunafunga Kibambazi Ruvungi, lakini hawezi jongea mbele wala nyuma. Tulijichunguza, mzee mwenyewe mtu mwenyewe kwanza yuko mbele na yuko nyuma. Hata nisamesi mtukane, kuambilia mtu ukweli sio kumkosea, hapana.
Ndio.
Ye peke kwanza shaba yangu mie kutoka ku CMPSS nikaingia ku Baraka Force, nilikuwa na 300 personnes yangu ya basoda
Ukatosha, ukabatosha mu
mu CMPSS, nikaenda kwake, nikaenda ku Baraka Force na bako eko, lakini ikibidi muda tuko naye, si tunaishi pamoja Baraka.
kwa ya kutumba. Aha.
Na tunazaliwa pamoja, tunajuana kama familia. Bo kwenda Uvira alipokea envelope. Envelope ya kwanza alipokea gari tatu. Envelope ya pili alipokea manyumba Baraka na Uvira. Sawa. Hakuna soda wake mwenye shakapewa hata 100,000 francs ama 10 dolari hii uende nayo usaidie familia yako. Hakuna. Tunamwona komanda kompanye wangu Bwana Elia wa Mwemezi. Siko Uvira. Kwanza namwambia naye anikute kwenye niko.
Minembwe
Anikute Minembwe Bwana Elia. Kukinipata sauti yangu ufike Minembwe. Namwambia DG Willy toka Baraka unifate kwenye niko. Jua hakuna venye muko emo. Sababu tulishateseka sana. Kikaa chini na ufikirie na uwaze, hauwezi dara msempe sasa. Sasa niko mzalendo? Hapana. Maana uzalendo kwanza ni nini? Maana ya uzalendo ni kuwa mtiifu, mtu kamilifu wa nchi yake. Ndio mzalendo. Sasa utakuwa mzalendo unatesa population toka Uvira mpaka Baraka, kamba 49 mbarabara, milifra milifra kutoka Baraka na Uvira karibuni 49.
makamba ngapi? Barrière kuma ine na kenda muvile ya Baraka.
49 ndiyo Mvira ya Baraka, kwanza Uvira mpaka Baraka. Sasa unaandaa franka ngapi za kulipia makamba kwanza juu ufike kwenye kunaenda? Kama wanaona message ya jana ya Misisi afa bebe Bishambuke ya ngoma nzito, lakini kwa leo ni lieutenant general yuko munini naye. Jana napigana na mwenzake wa CMPSS ya Kutumba, angepigana na mie juu misha toka kwake na kuwa kwa AFC MRDP, ndio nishakuwa adui yake.
Ndio.
Lakini tena yeye mzalendo na mzalendo wanagombana kwenye kwa nagombana Misisi aligombana na Mnyarwanda wa wapi? Au aligombana na M23 ya wapi? Mbona niache hapa enda gombana kule? Kwa hiyo waangalie watoto zetu, siwachukii na wapenda. Komanda batayo mwenzangu Charumba umuungu nikiotenda eh? Ele Charumba kuya kwenye niko tujenge Fizi. Kongo ni ya kabambi, na tukibebelewa vibaya unakuwa mlemavu kwa leo, unaumilia Nyangezi, hakuna hata kujengewa nyumba. Ona mwenye alikutuma kwenye iko Uvira, anaanza ishinda Uvira na lala Burundi. Najua kama tulipewa chachu mbaya, mafunzo mbaya, na mzazi akipiga mtoto sema toka pale wewe Mnyarwanda. Porque vitu vyenyewe vya kuwaka. Mimi nakumbuka wakati mmoja tunatoka Baraka tunapanda sehemu za Itombwe mpaka Kipupu. Tulifanya siku mbili mjia, kitu tulilala Minembwe, tukakula tukakunywa na maziwa, lakini wao wanakuwa adui zetu. Lakini mchonganishi ni umoja. Juu mimi najua wakati ningaliki Maimai tulikuwa tukipigana na FARDC, tunawindana na FARDC wakati wa utawala wake Rais Joseph Kabila. Tshisekedi kuingia anatutosha, anatuvalisha jina mbaya, kumbe ni kutuchonganisha, jina uzalendo. Tukafurahi sana mama tunatoka mpoli armée réserviste, tunapokeaka wapi? Hiyo ni hakuna. Unaenda kuwa reserve mwinchi yako. Reserve manataka ni venture wa joueur. Joueur akichoka ndio reserve naye anapata namba ya kucheza. Lakini kama joueur yachoka na kupokea joueur ndio anapokea salary ya kabambi. Reserve ni reserve. Ningeshauria bwana Charumba, toka hapo kuyepe unifuate kwenye niko. Aone kisha nenepa tumbo na mimi nakuwa na tumbo nishatakata. Ile maisha ya kusita kwa tunakimbizana na wengine hakuna tena. Bwana Charumba, uchange ine unikute kwenye niko, tujenge inchi, tuko mukombozi, tuache kudanganya watoto, kuwisha wengine. Hii ni ukombozi yenye tuko emo. Tunapenda tujenge este yetu, tujenge Fizi yetu, tujenge Kivu yetu, tujenge Kongo yetu.
Angalia serikali tuko nayo toka Uvira mpaka Misisi ni mwezi mzima mbarabara, utasema nini? Montale kwanza kumwambia sema nifikishe Misisi kutoka Baraka na Misisi hauwezi kuendea kwa sasa. Hii wakati ya mamvua. Tuko mnini? Kinshasa, uangalie Kinshasa kisi kuko na kwetu kuko hai. Tujenge, tufanye ukombozi kwetu. MRDP itupokea mzuri sababu tulifika kwa MRDP tukapokelewa, tunaishi mzuri, tunakula vizuri, tunalala vizuri na tunatembea vizuri. Tunajua mateka. Kwanza nilishukuru hapa nikia kuta wanafungaga mateka. Siye kwetu kwa ya kutumba tuwageza kuweka mateka. Mateka inauagwa pale pale, wanaua. Basi mateka ni nini? Kule mwasili ya kutumba kwambia sitaki mateka. Chinja aye, lunguza aye. Ndio vile, lakini huku mateka, mimi siko mateka hapa. Tuko mukazi ya ukombozi na MRDP Twirwaneho. Na kesho kesho yake ndapiga hodi kumulango ya Baraka.
Mie ni Nlombochi wa Locha.
Lombochwa lochwa abile bile uli makala.
Nlombochi wa Locha. Sasa byangene ile makala kabisa. Nashukuru sana na nashukuru sana kufatana na mie kufika hapa. Nafika hapa juu ya nguvu za Mungu mkubwa, juu yeye ndio aliniwezesha kwa kutoka kule na kufika hapa, ni nguvu zake. Na turu ya pili nashukuru tena sana kwa wenye walinipokea, viongozi wenye walinipokea wakanilea mzuri, wananilinda mchana na usiku, saa zote wananilinda bien, naishi vya mzuri. Ni shukurani moja yenye nabarudishia ba viongozi ya Twirwaneho. Kazi ambayo tunafata, mie ni kiongozi ku viongozi ya Baraka Force, lakini tunashukuru sana kwa sie kuingia mkazi ya ukombozi. Kazi ya ukombozi ni kazi kubwa yenye iko na force za mingi. Kile ni kazi yenye tuko mwayo, tunapenda ukombozi na tulitoka kule chini Baraka, Fizi, eneo zingine ili tukue kujiunga na Twirwaneho juu tujigombanishe sie wenyewe. Twirwaneho maana yake ni kujigombanisha, na sie Baraka Force tunakuya juu tujigombanishe pamoja ili tujiokoe katika shimo ambayo tuko wamo ndani. Ile ndo kazi yenye tunafata, tupiganishe ile vita vyote sie vote pamoja, tuisake milimba betu wenyewe juu kama tatwani iyokowa yichula ililimba ibe tatule na itu itushitumie inde bange bosi tubila tosi tule tubila maumi manachi na ngena amu tunashima bosi bayiyunge wabetu twiyokowe betu wenyewe mbakata ule ushitupiganisha ta ule ntwataumu ushitushenye mitwa ilila mi pasipokuwa betu wenyewe yipiganisha ili ibetu twiyokowe betu wenyewe juu ya i batu ba ule ubanda umatombi tombi bembe batenjele nebwe waela ikulu yucho ule yakela ndi wabechi isacha betu bange twele ule ati twende byakela twauna tuipiganishe betu wenyewe. Batu ba Kinshasa ulimwengu yakonea pitu eti pata byabo ilebo benyewe na bange batu bamubwelo mwana lala tu ube mwana tuli yao upata meshi na bimulibo. Sasa wa mtu isacha mwila ile programe ibatende ibapangilia ni bwe tuiyokowe twafa tuipiganishe betu wenyewe, tujipiganishe sie wenyewe juu tukijikalisha tu eti tutajiokoa tu, Mungu atatutoa mwaishi mwenye tuliangukia emo tutakufia amo. Juu wakati yenye kutanyesha mvula mai itakuwa tufunika mwa ile shimo na tunakufia Mungu. Lakini vinabidi sasa sie wenyewe tujiokoe, tujitoshe mwa ile shimo. Betu mwiola Minembwe kweli twauchile Minembwe twanapokelewa byangine manga mpaka twalya tumosola tumwishi byangine twalala fasi changine antuka bitwilo ula Minembwe tatubale twikilile nkama tunachulala eneo changine, lakini tumuchulala mamatela tongilwe nibwe Banyarwanda Banyamurenge bichulali abatu bisashi saso mayani sa ngombe me Tumulala byangene, ilya byangene, isola byangene, twasanga bange Babembe manga na Bamushi na Babembe bose ba eke Minembwe. Bamwishi byangene manga na Bafuleru bose baleo binyindo bale balala tumoyoso leo mmena. Sasa bibyo bange bamotenda nibo bope wana ulu Banyamulenge uyakwa senjo nibe uchi, lakini twashukuru sana na imusata bana ta ule bange banalela batu ifatana na bibyo mpaka na twamwilo omona nose betwiyula nipokelewa byangine bitwilopokelewa. Twana shukuru sana utofauti kwanza ya ata mtutana bwelwa emu etwi twanji imona Babembe batenjile ni bwile mbole utwi bachi biwanja katuba uba na twana mona ino ibyafa mtwilelwa atata tuna bamwiya njivu na matunda, lakini twilwa mona nibo tulya tuba ubadisha twanja ilwikambo twilo monelo na tuna furahi tunge tubila tose seilu bila bitukyo uba uno betu wose tuli munyanyaso tuli munyakwa byetu bitwatumi ilo nde nkama bikyomona bafungule meso byangene basake bulingeti omeso bachwe tutumi ile umuchungi mpaka tatushi anene wabetu ibi balondela naye bwibali umwi wilonda na bangi bali bope tatu yanene miwetendo nde tolonge wetu umuchunge tutumi ile umuchunge na bila betu ipiganisha betu benyewe tatushisake miwili mbetwa ilila mbele nde bose bachu tutumi ile umuchunge ono ta ule boba ta emu etu na ta ule etu eshiujiunge pasipokuwa betu yipiganisha betu benyewe basambe tutumi ile utu achi umuchunge bibyo insao nina bagiza twalakili chebo bachwe bose tutumi ile umuchunge bilwana lwana tabile nalo na iti tabi tushi ila mpaka luli betu bose tuimaliza ule ntumu tubwela ni butu lwane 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 na tumukwacha kuliko abe twilwana lwana batu bachwe tutumi ile umuchunge navyo byose bitu biwile yao utu insao nina babwila.
Bo betu tusu tabo tenda bya sania nange tenda bya sania shieta mmembe tuli na wa mulu uli wibwela bilongo byose bile misi mbondo wose wali mbondo lolenge, mbondo uli Tanganyika, mbondo uli Tombwe, mbondo uli Ng'anja, baombaka bose osobale bishili byangine mwilo mule tumbaka tuli ya ngine ya batu bose batumile umo mala malengo ni tuyoyakwa banyalonda buya kabejo sakima wa malinga mushilo numa ole mukibata muli momona bino atu atuli mali tuli mshesheshe yangile shieta mano masuku matu akinene tuli mungo bene mulwana lwana lumbi nabanyonda tabaleo ejo M23 tele bari mulwana sasa mulwana nai mule ebibyo muchwe to etele ito osi umo bene betenda kamanda mlombo chiana atenda byangine shita bene mulwana lwana sasa o malo o sasa uli ku Tshisekedi na Tshisekedi chwana faranga chinga o ese yose ombecha Tshisekedi wi mweni nos sasa Tshisekedi tumangu tumira Tshisekedi tuete mali hano Minembwe bino ali faranga ula mi enge pupu maenda magunda chanjovu bigaragara ole faranga itishile changene olo chili mwitete shi eta cho Tshisekedi amango ulya betu tu anengana ngana tabiri bingine ti ombeleche na bange batole e lobolo niwe bano bali bafulani, bano bali bafulani, bano bali bafulani mule ebibyo ti ombeleche abeche ole mwikulu abeche wombile esini ikulu atenda bino notenda yo milungwani mbaki mwamanya byangine. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ole point. Tafuteni kwa bidii. Sasa ubulenkele shitu inilenkele shitu ungalenkele shitu natu ake machi i ombwe. Sasa lumbakalo ona osima ya nyombo bene bidii ndole maa to pichwe tolonda lembe na bato bose Na abeche uli mwikulu amanye baki bashi shi eto eno ikyaka tumubwela beno msamu manye byo mbaka lwa mwento nibo mabato bakire o Minembwe bile eske bale bashire na ole mange mutende bini ba hata bali kwa faranga n'Abanyamulenge bebo faranga bashimango tatenda bilya toli bya faranga mu akili atumie tube na makesho mbele mangine tuapate vitu vitulonga isi itu makole manga.
Fande milima mirefu, panda muti kata muti.
Kata muti komanda maiti nkongwa nadeta kongwa mtama kongwa nadeta kongwa nyehe ni lumbembe na Kifuliru ni mudeta
Maiti. Kongwa mtama. Kongwa. Kuchi. Ndio. Uli mkongomani.
samples niyiji ha Mikenge mbuka Mikenge yana kaya ka Mikenge habere Mufuliru, Munyindu no Mubembe no Munyamulenge. Ye generale na Bulingo FPDC njo anawa mwingine ya Mikenge na kokuno hajui Kifuliru Bulingo njo mwenye nalibisha mwingine ya Mikenge. Mwana w'Umufuliru amulwala kizirusiku nimbeho imupwenzero garuka kaya tigaruka Mufuliru tigaruka zene garuka mukaya yubaka nyehe nili nsola msolokoto mufulira nyiji Mufuliru ye mwizo Munyindu shokuru biki na Mufuliru na Munyamulengi muhinzi kuhinga ningavu nadeta kokuno ye ngoma nzito ye katabana uli mubiki lekurubi Lekurubi utagombana mpaka wakati gani ndugu yangu? Utaishia wapi? Batoto banakufa magonjwa, banacha mungini ase wanakimbia. Wanakimbia nini? Mbona mie ni wakimbiza nisharudia. Tulifanya kampanye busiku, mtoke tutakia piga mpaka buli leo. Murudie mwikale kwenu.
Wewe ulifanyia kampanye?
Mikenge tunaambia wa population itoke, tutawapiga Wanyamulenge watoke waende kwao. Sasa nikakia jiuliza, sasa pia mimi kwa komanda operation komanda batai. Sasa batoke baende kwao. Na kwabo ni Mikenge na kwabo ni Minembwe. Sababu Mikenge ni mweneo ya Kipupu, ni Mwenga pale.
Ndio.
Na wale Mufulero yuko pale. Hayuko Mwenga. Mwenga jini kwa banani? Ni kuwalega. Lakini tunasema kwetu hapa. Sasa huko Mlega au Mfulero? Mbona Mlega kikata kufukuza kwake? Kwa hiyo kuya tuikale tujenge kwetu. Mi mwenyewe niko pale. Awete mimi navala kwa leo. Nishavua ile yangu. Navala hii. Nafurahi sana ya mzuri wa antuka. Nawaambia ngoma nzito na Kakobanya. Bahati zenye wako hemo.
Kakobanya njo mlikuwa naye pale.
Kakobanya ndio mwenyewe kupwenzero kwa saa hii. Anagangana nafunga pwenzero na kupwenzero. Abajui zenye iko hemo. Lakini simu zake ziko zinatumika. Na wewe mfara kudanganya, unaacha mwako, unaenda ikala mu bukimbizi mu refugee, unaenda kwa mkimbizi mwako, mwinchi yako. Ushaviona wapi? Murudie tukae pamoja. Kwanza kesho ndashinda Mikenge. Mtaniona Mikenge, ndafika pale ku Bilalo mbili, nitapita Kipupu, nitaingia pale Bukunji, niko napata na payua. Nitaenda kwa mzee mwenyewe marehemu mtetezi pale Kiseke. Nitafika heko tena. Marudie tuikae pamoja. Kama Minembwe ni ya mzuri tena. Lakini namsalimia ndugu yangu Toronto Lweba. Toronto Lweba ungenikuta huko. Ina ile bujenerali yako litakomala ukishafika hapa kwenye tuko. Aone se niko namwambia anikute kwenye niko. Yana nijuaka. Kata miti milima mrefu, komanda maiti. Niko hapa. Antuka MRDP ni ushindi. Ni ushindi kwa kuwa Nilikuwa napigana kwanza asubuhi mpaka usiku, piga hawa maimbwa, piga Mnyarwanda, tunapiga kuchambana. Lakini ajabu, magharibi marehemu mtetezi Lieutenant General alikufia pale Lueba mbalabala. Mwenye alimuua ni nani? Ni Yakutumba, inajulikana. Komanda vile ni mkubwa yangu mie Steve alikufia kujeteme, anapigwa masasi na nani? Na basoda wa Yakutumba. Amuoni? Tunaenda minjo fulani, minjo fulani. Hapana, tuache na ile, tuache ile yote, tusaulike iliyopita, tujenge mapya, kwa kuwa kesho au kesho yake ndakuwa tena baraka. Je, Charumba utanikimbia? Na tuwa tunasaidiana sie wote mu ofisi watu tunaikala pamoja. Leo utanikimbia tena? Njoo tuendeleshe ile kazi yetu. Antoka mimi nashukuru zaidi. Na pongezi kwa MRDP, pongezi kwa AFC M23, pongezi kwa Alliance Fleuve Congo. Antuka tufanye upinduzi wenye kuwa na haki. Hii ni ukombozi, ni nyota yenyewe waitabiri. Nyota inafika na wakati ndio huyu.
Ndiyo.
Kwa kujenga inalomba batu muungano, na muungano ifu kutosha hene. Donc hali ya wakati batu walipigana na ungana chunga chunga ene muro yako hawezi geuka. Na development kwa kuifanya ni sherti watu wakue pamoja, wasahabu mabaya, tuingie mwatua ya utakatifu. Kwanza saa ingine naweza sema kama hii kitu tunaishi hapa, hii tulikuwa nayo tuko nayo hapa hivi ni force ya utakatifu, kwa sababu hauwezi kuchunga mtu mwenye kufanyia mabaya ya ajabu. Unao kitu baliua watu papa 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 nakufa, lakini wanakamata mateka inachungwa. Bisha kwa wapi vile? Ni karibu na Yesu, kwa sababu una aujali gizi baliua bale unasamehe mpaka hivi, na hata bafungwa tuko nabo hapa, bafungwa biko hapa, bafungwa bakutoka mafasi mbalimbali na kuseni pesa biko hapa penye baliuanaka, lakini abafanyi kitu, banachungwa tena sasa vile vya mzuri sana. Ni vitu vya ajabu. Donc hii ni force ya utakatifu.
Ino misawe twatendano Mungu eyo omakambo makirowa pana memlanga nsenge. Muyane benu bose umatu muombe mumanye nkama tuli mitubeni. Mwoko musake mili mbimwa ilila mili. Mwiyano matu muombe mpaka mule baombaji mule baombi manga sana. Nde mupike matu benu bose muombe mwene ombe. Amuloshe amulangulule imule muya mili ili itubeni. Mulite myo wibile mwe ana. Myo wibile ya ne ana gikuyu ilila yose milimba kobe ni wilani. Nde mwiyano maombi mupike matu muombe sana Mungu amuloshe mpaka tule motenda nibwe nyota yo utu tokolewa umakambo mamwene ombe natule momoni te makambo mamwene ombe deja mabu utwa lakini tamumu mamona. Inde mwiyane byangene mwikaguwe muombe mwene ombe na benu bose batunde ba William Yakutumba mule bayumbe kabisa benu ibene maombi. Na eno etu ele munyata unjila ya maombi. Inde mwiyane ase muombe mwene ombe amulangulule. Nabi mushilangulule tamubise bangi. Mumango uba mumolosha malanguti menu ubange batu mbaka bose bamango pata yelewa. Utu insa weshia utwasaula na unyate na mubwila newe na tunyatile umuchunge ibaka ibaka tumango eto mwasa kyokulu ngwabe. Muchwe twiyunge umuchunge tutumile etu yetu umuchunge. Tale Nkenya na tatule na Nyarwanda. Betu twabutwa butwa twasanga Banyamulenge twitwishi nabo. Eno ekyangashi bankeni atwa ule. Bope twishi umuchunge twiyunge ibaka. Utu insa weshi au utwasaula ubalanga nsenge ulubaka lose. Na nike twawela ao na mwene ombe amalizie tufungele byose. Cheto familia twashukuru sana ufamilia chaungwa binu bitule mbile na mwanjo wose wiwilonga wicho ubikona. Betu deja twawomone abechi bikundu misi Byo bimwamona nibo betu tuli bikundu, lakini betu twiche tomolonga inde mutwe tulongele umuchungi. Familia mwabyo esana ubenu bose twakanya umisao etwamusaulila iyecho twawila.